Naam, hatua ya fainali ni hatua ya moto, ni hatua ya kufa na kupona, ni hatua ya kucheza kwa kujitoa kweli kweli, maana hatua hii ndipo linakopatikana kombe la ubingwa wa kombe la shirikisho la mabingwa wa Afrika. Sasa hatimaye USM Alger wamewasili Tanzania mapema kabisa kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wao utakaochezeka siku ya Jumapili tarehe 28 mwezi wa 5 mwaka 2023 katika dimba la Benjamin Mkapa. Hatimaye USM Alger wamewasili mapema kabisa kuweza kujiandaa na mchezo huu, kwa sababu USM Alger kombe la shirikisho la mabingwa wa Afrika, yani ubingwa wanaohitaji, lakini pia wananchi Young African kombe la ubingwa wa kombe la shirikisho la mabingwa wa Afrika wanalihitaji. Sasa atalichukua nani? Lakini hatimaye USM Alger wameshakwisha kuwasili Tanzania kuweza kuendelea kujiandaa siku hiyo ya fainali, maana hii ndo hatua ya mwisho ya kuweza kutoa ubingwa. Kwa hiyo ukifanya makosa unaondolewa na mwenzako, lakini ukijiandaa katika hatua hii basi ubingwa utautwaa. Kwa hiyo hatimaye USM Alger wamewasili salama Tanzania kwa ajili ya kujiandaa kuwakabili wananchi, yani Young African. Sasa nikukumbushe tu kwamba hii ni Sam Media Online TV. Ikiwa tu hujaweza kusubscribe katika channel yetu hii, ni kusi tu uweze kubonyeza alama ya kengele hapo juu, yani uweze kusubscribe na ili tuweze kwenda sambamba, ili hata siku nyingine uendelee kuwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia habari zetu za kimichezo kiurahisi kabisa pasipo tabu yoyote. Na habari kubwa tu kupona usiku leo kutokea hapa Sam Media Online TV ni kuhusiana na kikosi cha USM Alger. USM Alger wameweza kuwasili Tanzania kwa ajili ya kujiandaa kuweza kuwakabili wananchi, na wapo hatua ya fainali, hatua ambayo ni hatua ngumu sana, ambayo kila mmoja anahitaji kuibuka na ushindi, kila mmoja anahitaji kutoa ubingwa. Hatua hii ni hatua ambayo wachezaji hucheza kufa na kupona, kufa na kupona, afe mlinzi au afe mlinzi, afe mwizi au afe mlinzi. Katika hatua hii ni kucheza kufa na kupona. Lakini hatimaye USM Alger wameweza kuwasili Tanzania, lakini wamewasili mapema, lakini wamewasili usiku. Unadhani ni kwa nini wameweza kuwasili usiku na hawakuweza kuwasili mchana? Unadhani ni kwa nini? Mechi hii kama nilivyosema, kila mmoja anahitaji. USM Alger baada ya kuwasili Tanzania usiku wameweza kufika hapo airport, lakini kuna vitu ambavyo walikuwa wakivifanya ambavyo watu wengine na wahudumu hapo airport walipokuwa wakiwatizama walikuwa hawawaelewi, walikuwa hawawaelewi kabisa hata kidogo vitu walivyokuwa wakivifanya hapo airport. Inawezekana ndo dawa ambazo wanazifanya ili waweze kuibuka na ushindi, maana hata Waarabu nao kuwanga wanawanga, hakuna taifa lisilowanga wala hakuna taifa lisioroga. Hatimaye USM Alger walivyofika hapo wakajifanya kama wamepigwa na bumbuazi hivi, huku wameshikilia mabegi yao na mizigo yao wakijifanya kama wanashangaa shangaa, huku wakizidi kupoteza muda na muda ukazidi kwenda, na wakati hoteli ambao waliandaliwa wakaweza kufika hoteli walioandaliwa ili waweze kufikia katika hoteli hiyo, wakawa hawana haraka wala hawana pressure kuelekea katika sehemu waliokuwa wameandaliwa ambayo watafikia. Wakazidi kukaa tu huku wakipoteza muda, huku wakijifanya kama wamepigwa na bumbuazi hivi, la huku wahudumu wa airport hapo wakazidi kuwashangaa, wakawa hawawaelewi. Lakini katika mabegi yao kuna vitu ambavyo walikuwa wakivishikilia, walikuwa wamevishikilia ambavyo navyo vilitia gumzo. Kwa hiyo watu wengi wakawa wanashangaa, hawa USM Alger ni vitu gani hivi ambavyo wamevishika kwenye vibegi vidogo vidogo, wakawa wanawashangaa ni kitu gani hiki USM Alger wanachokifanya. Inawezekana nao ndo maandalizi ambao wamejiandaa ili waweze kuibuka na ushindi, maana hata katika michezo uchawi nao unahusika kwa sababu kila mmoja anahitaji kushinda na kila mmoja ana imani yake, kila mmoja ana imani yake. Mwingine anaamini akimwomba Mwenyezi Mungu atamsaidia na atashinda, lakini mwingine Anaamini kwamba akitumia ushirikina na yeye katika mambo yake atashinda. Kwa hiyo USM Alger kuna vitu ambavyo kana vifanya hapo airport, lakini vikawa vinawacha hoi sana wahudumu wa hapo airport. Hatimaye baada ya kusimama simama pale muda mrefu akiwa kama amezubaazubaa, hatimaye wakaweza kukaa. Wakakaa huko wameshikilia vile vibegi vyao vidogo vidogo, huku akizidi kama kushangaa shangaa. Kumbe kuna vitu vyao ambavyo walikuwa wanavifanya moyoni mwao wao wenyewe. Inawezekana walikubaliana kwamba tukifika sehemu fulani tufanye hivi. Inawezekana ndo mambo yao waliyofanya wameandaa ili waweze kuyafanya, waweze kuibuka na ushindi dhidi ya Young African. Hatimaye wakakaa huku wameshikilia vile vibegi vyao. Wakazidi kuzubaazubaa. Hatimaye baada ya kukaa muda mrefu wakasimama tena. Wakasimama na mabegi yao. Baada ya hapo masaa kabisa mengi, baada ya kukaa masaa mengi hapo, hatimaye wakawa wameamka, wakaanza kuondoka kuelekea kule kwenye hoteli ambayo wameandaliwa wao, kwamba wakifika hiyo ndo sehemu yao watakaofikia na ndo sehemu yao watakaokuwa wanapumzika. Hatimaye wakawa wameelekea huko katika hoteli yao waliokuwa wameandaliwa, lakini mambo waliyofanya yakaacha gumzo kubwa kwa wahudumu wa hapo airport kwa vitu walivyokuwa wakivifanya USM Alger. Kama nilivyokuambia, hatua ya fainali kila mmoja anaihitaji. Hatua hii ni hatua ngumu, ni hatua ambayo huwaga sio rahisi hata kidogo, kwa sababu ni sehemu ambapo wachezaji hucheza kwa kujitoa, yani hucheza mpira wa kufa na kupona, hata kama vipi wavunje mguu, yani wanacheza kwa kujitolea ili waweze kuibuka na ushindi. Maana ukishafikia hatua ya fainali, basi umebakiza kidogo tu uweze kutoa ubingwa. Kwa hiyo hatua hii ndipo wachezaji, ndo hatua ambayo wachezaji hucheza kufa na kupona ili waweze kuibuka na ushindi, na wengine huomba dua nyingi sana kwa Mwenyezi Mungu ili aweze kuwasaidia waweze kuibuka na ushindi. Lakini sasa wengine badala ya kuomba dua hutumia ushirikina ili waweze kushinda. Wao katika ushirikina wanaamini kuwa wanaweza wakashinda, wanaweza kupata ushindi mkubwa wa kutoa ubingwa. Hiyo hatimaye USM Alger wakawa wamefikia katika hoteli yao, wakaenda kupumzika, lakini nao wanaiandafia hii mechi, wanaiogopa sio kidogo, kwa sababu wanawajua Young African, wanajua kiwango cha wananchi Young African ambao katika msimu huu umekuwa ni msimu bora sana kwa wananchi. Msimu huu umekuwa mzuri sana kwa upande wa Young African. Kwa hiyo USM Alger wanawafahamu vizuri Young African, wanajua kabisa kwamba kile kikosi kiko vizuri na wanakocha wao mzuri. Kwa hiyo hata wao ndio maana wanafanya maandalizi hapa na pale. Inawezekana maandalizi mengine ni ya ushirikina, inawezekana maandalizi mengine ni ya dua. Kwa hiyo hata wao wanafanya maandalizi makubwa ili waweze kuibuka na ushindi, japokuwa sio kirahisi kihivyo, maana hata wananchi nao sio wanyonge wanyonge kihivyo. Msimu huu ni wao, huambii kitu na wako vizuri. Na kwanza wameahidiwa milioni nyingi na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwamba kila goli litakalofungwa katika hatua hii ya fainali, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu kwa kusapoti mpira atalinunua kwa thamani ya milioni 20. Kwa hiyo wananchi nao hatua hii wanahitaji, na wao wanahitaji kuibuka na ushindi, na pia wanahitaji kutoa ubingwa, maana mpaka sasa wameshakwisha kujua kwamba mwaka huu ni mwaka mzuri kwao, msimu huu ni msimu mzuri kwao, kwa sababu Tanzania ndo mara yake ya kwanza kuingia katika hatua ya fainali katika kombe la shirikisho la mabingwa wa Afrika, ndo hatua yao ya kwanza kutinga katika hatua ya fainali. Kwa hiyo wanahitaji wananchi kuweka historia kubwa ambayo haitoweza kufutika milele, waweze kutoa ubingwa wa kombe la shirikisho la mabingwa Afrika. Na ndo maana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameamua kusapoti mpira, ameamua kusapoti, na ndo maana kila goli katika hatua hii atalinunua kwa thamani ya milioni 20. Kwa hiyo kama mzee wa kutetema Fiston Kalala Mayele, kwa sababu yeye ni funga funga, kama akifunga magoli mawili ana zake milioni 40 kama kawaida, akifunga matatu ana milioni 60, akifunga magoli matano ana milioni ngapi hapo? Piga hesabu afu utapata jibu. Kwa hiyo ndo kama hivyo, mechi hii ni mechi ya muhimu sana, na siku ya Jumapili itakuwa ni siku hatari sana ya kufa na kupona. Kwa hiyo wananchi, kombe ubingwa wa fainali wanaohitaji ubingwa kombe la shirikisho la mabingwa Afrika wanahitaji, lakini USM Alger nao wanahitaji ubingwa. Kwa hiyo wote wanahitaji ubingwa katika sehemu zote mbili, wanahitaji ubingwa.
Nikusii kwamba hii ni Sam Media Online TV, nikusii tu endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare sehemu mbalimbali ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za kimichezo kiurahisi kabisa pasipo tabu yoyote, na ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana. Na hii ni Sam Media Online TV.